Na kwenye maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kukomesha dhuluma dhidi ya wanahabari, muungano wa wahariri umeshinikiza uhusiano mwema kati ya asasi za uongozi kama vile maafisa wa usalama na idara ya mahakama ili kukuza demokrasia. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga ameahidi kuwa ofisi yake itaboresha mazingira yatakayohakikisha wanahabari wanatekeleza majukumu yao bila uoga. Ingonga amesema kuwa vyombo vya habari vina jukumu la kuhakikisha uwazi na uwajibikaji katika usimamizi wa masuala ya umma na hivyo vinafaa kulindwa.
That was posted, nobody depicting information from.
As we mark this day, we must call out that and ask the DCI to allow journalists to do their work. Because this year we've seen unprecedented attacks on journalists, actually targeting journalists. Before, we used to see attacks, but not at the level we've seen this year, especially during the protests.
Number one, the fact that we have a press freedom violation register, which is part of evidence that it is tracked, we know the perpetrator and all that. So even if the culture of impunity stops those responsible from being held accountable today, we are sure that they will be held accountable.
Free and independent media is the cornerstone of any democracy, as it ensures transparency and accountability in the management of public affairs. Therefore, journalists are the voices of the voiceless and seek to inform the public of their rights, freedoms, and public interest related.